Mtazamaji wa TBC1, karibu tena kwenye kipindi chako cha Nyumbani na Diaspora. Leo hii kwenye Nyumbani na Diaspora nitakuwa na Nyoni Mkata. Ni Mtanzania huyu aliyepata kuishi China na sasa amerudi hapa nchini. Anafanya nini tutajua hivi punde tu. Ni kipindi cha Nyumbani na Diaspora kupitia TBC1. Anayekuongozea kipindi hiki ni mimi Majidi Mjengwa. Karibu sana. Nyoni Mkata.
Yeah.
Karibu sana kwenye Nyumbani, karibu sana kwenye Nyumbani na Diaspora.
Asante sana. Karibu.
Ni mara yako ya kwanza Nyoni Mkata kushiriki kipindi hiki. Na kwa wengine wanaotazama Nyumbani na Diaspora, si sura ngeni sana, wamekuona mahala pengine, lakini pia kuna wengi na ambao ni mara ya kwanza. Nyoni Mkata ni nani?
Yeah, Nyoni Mkata au Wachina wanaita Ma De. Yeah, hili ndio jina langu kwa Kichina. Mi ni natokea katika familia ya watu wanne ambayo familia ya Mr. Nyoni, ambapo kuna dada wawili pamoja na kaka mmoja na mimi mwenyewe, ambapo nimejaliwa kupata mke. Sasa nina mke pamoja na mtoto mmoja anaitwa Tenshi ambaye sasa hivi ana miezi 4. Yes.
Hongera sana. Na mke na mtoto Tenshi.
Shukrani. Tenshi manake angel.
Jina la Kichina hilo.
Malaika.
Malaika.
Yeah.
Jina la Kichina kwa Kichina ni kwa Tenshi.
Tenshi, yeah.
Mtazamaji wa TBC1, Nyoni Mkata kama nilivyowatambulisha, ameishi China. Ona Kichina kinaingia hapo pia. China, wapi China? Ulifanya nini?
China nilikuwa naishi katika mji unaoitwa Wuhan. Wuhan ni ipo katikati ya China ambapo nilikuwa ninasoma. Nilienda China mwaka 2005 ambapo nilipata scholarship baada ya kumaliza tu form 6 nikawa nimeenda moja kwa moja China, ambapo kwa kule utaratibu kwamba ukifika unasoma lugha mwaka wa kwanza, ambapo mimi nilisoma katika mji unaitwa Nanjing. Baada pale ndio nikaenda moja kwa moja Wuhan kwa ajili ya kusoma degree yangu ya kwanza, ambapo nilisoma katika chuo kinaitwa Huazhong University of Science Technology. Kwa baada ya pale nilipomaliza bachelor nikawa ndo nikaendelea na degree yangu ya pili, ambapo nilipokuwa katika degree yangu ya pili nilipoanza tu nikaona kwamba tatizo kubwa watu wengi ambao wanakutana nalo kwamba ukiendelea na ile elimu inafikia kipindi kwamba unakuwa hauna ule uhalisia, sababu tunapoenda kumaster lazima umaster kitu ambacho unachokielewa. Kwa pale ndo nikaamua kujiajiri na nikawa mjasiriamali. Kwa nikawa ninasoma wakati huo huo nikawa nimejiajiri katika hii kampuni yangu ambayo ndo hadi leo hii bado ninaendelea nayo.
Nyoni Mkata, China imekuwa ni mshirika wa karibu sana na Tanzania kwenye masuala ya biashara, lakini pia ufundi. Teknolojia pia inakwenda kwa kasi katika China. Ilikuwaje lakini wewe kwa kuishi China na kujifunza mambo, ilikuwaje kuishi China na kupata vyote hivyo?
Unajua China kama ambavyo watu wengi wanafahamu ni ulimwengu ambao ni wake wao wenyewe, na China tuna mahusiano mazuri sana na Tanzania, sio tu kwa huku, hata kule ukisema mimi Mtanzania wanakwambia hao pongyo, maana yake ni rafiki mzuri. Kwa hiyo kipindi changu nipo China nilipofika, kuna option unaweza ukasoma kwa Kiingereza au ukasoma kwa Kichina, lakini unaposema ukiwa Roma unatakiwa uishi kama wa Roma. Na mimi nikaona njia pekee ya kugrab teknolojia na vitu vyote ni kwa kusoma kwa Kichina. Kwa hiyo nilijifunza sana lugha na nikawa ninaweza lugha vizuri sana, na nilipoweza lugha vizuri sana, kwa hiyo ikawa inanipa mimi uwezo wa kuingia na nikopo ninaishi kama Mchina, sio kama ni foreigner. Unajua unapoishi kama foreigner wenyewe wanaita lawai. Ukiishi kama lawai maana yake kuna vitu utashindwa. Kwa hiyo mimi nilikuwa naishi maisha kama Mchina na nikawa nimeweza kuinvolve katika vitu vingi. Kwa hiyo China wameendelea sana kiteknolojia sana sana sana, na utakapoijua lugha yao ni rahisi sana kupata vitu vya ndani. Kwa hiyo mimi marafiki zangu, yashumu kwamba darasani kwangu degree ya kwanza ya pili, darasa zima nikopo mwanafunzi ambaye foreigner ni mimi peke yangu.
Mgeni.
Yeah, mwanafunzi mgeni mimi peke yangu. Kwa hiyo ile ikanikuta kwamba nikiwepo muda mwingi sana nashinda na Wachina na grab vile vitu napata vile vitu ambavyo kama wao Wachina wanavyopata. Na nikopo na utaratibu mwenyewe wa kujifunza vitu vya ziada. Kwa kuwa nilikuwa najua Kichina, mara nyingi sana hata nikipata vihela vidogo vidogo, badala ya kufanya mambo mengine mimi kopo naenda najisomesha katika kozi ndogo ndogo. You can't imagine hata vitu ninavyovifanya sasa hivi hapa Dudumizi vingi sana ni vile ambavyo nilikuwa nimejisomesha Katika nje center. Sasa ukawa tufanya mambo ya application development. Darasani unafundishwa lakini sio kivile. Kwa hiyo ukitoka muda ziada nikana naenda nje katika center ndio niende na najifunza.
Mtazamaji wa TBC1, unaendelea kuangalia Nyumbani na Diaspora. Nyoni Mkata amemtaja dudumizi, aina ya ndege huyu. Dudumizi umetaja tu, lakini watu
Yeah. Dudumizi ni ndege, na hilo ndio swali ambalo mara nyingi sana watu waga wananiuliza kwa nini dudumizi, na kama unavyojua huku kwetu dudumizi wamemchanganya na imani nyingi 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 sana, right? Kwa hiyo dudumizi ni ndege ambaye ana sifa ambazo zinafanana na IT. Sifa kwanza, dudumizi ana uwezo, ana milio tofauti, ana uwezo wa kujua kama kesho itanyesha mvua, milio yake ile. Sasa unapojua kesho itanyesha mvua unaweza ukajiandaa. Sasa sisi katika IT tuna kitu tunachoita innovation. Kama unajua kesho, ubunifu, kesho nini kitaka, mahitaji yatakuwa vipi, kwa maana yake unaweza ukajiandaa kwa ajili ya kesho, kama dudumizi ambapo unaweza kujiandaa. Sifa pili ya dudumizi, ukiangalia kiota chake hakijafungwa, ni majani majani yamewekwa. Kwa hata dudumizi anavyowakiongezeka familia, dudumizi ni rahisi kuitanua kiota chake. Huku kwetu tunaita scalability katika IT. Unapotengeneza system yoyote lazima ina uwezo wa kuaccommodate watu wengi zaidi. Mfano mzuri, chukulia daftari ya kusajili wa Tanzania au la kupiga kura. Sasa hivi Tanzania tuna watu milioni 45. Vipi tutakapofika milioni 50? Je, tunatakiwa hizi data zote tuanze upya au kutokea tulipo nazo zinapanuka? Kwa hiyo ndio maana ya pili. Na ya tatu ni usalama. Kiota cha dudumizi kipo wazi. Kwa ina maana dudumizi ana uwezo wa kumuona adui hata akiwa mbali. Sisi katika teknolojia tuna mambo ya usalama, security, ambacho ni kitu cha muhimu sana. Kwa hiyo na ndizo sababu ukiangalia ya kwanza innovation, ya pili ubunifu, sababu ya pili ni kuweza kujua usalama, na sababu ya tatu ni ule upanukaji, scalability. Na ndio maana ukiangalia, ndio maana sisi tukaamua kuita dudumizi.
Dudumizi ndege huyo, na Nyoni Mkata ameweza kumuhusianisha na kile ambacho wanakifanya kwenye masuala hayo ya tehama. Tunaona kwa namna ya lugha ya picha tumeweza pia kufahamu dudumizi na dudumizi kwa maana ya ndege, lakini dudumizi kwa maana ya kitu ambacho Nyoni Mkata na wenzake wanakifanya hapa nyumbani, amejifunza huko China. Ndege huyo dudumizi amemzungumzia. Tupo milioni 45, 46, sisi wa Tanzania hatujafika milioni 50, lakini Wachina hao ulikokuwa milioni 50 inasemekana wako nje ya China, ni diaspora. Nchi nzima ya Tanzania inakuwa imehama, imekwenda kuishi ughaibuni. Wananufaika nini na diaspora?
Wachina, bahati mzuri mimi chuo nilichokuwa ninasoma Huazhong University of Science Technology ni the best chuo bora katika mambo ya teknolojia. Kwa hiyo wao wanakuwa wana program za kuweza kuwaendeleza watu wao waliokuwepo nje. Kwa mfano kama katika chuo ni wanachukua wanafunzi waliofaulu vizuri nchi nzima, wanaweka chuo kimoja. Wakishafika pale wanawapa mtihani mwingine, wanatafuta wanafunzi wenye vipaji vizuri zaidi. Sasa wana programu ambayo wenzetu wakishamaliza wanasoma degree ya kwanza ya pili, wanapeleka nje kufanya PhD, na wanapokwenda nje, kwanza cha kwanza wanakuwa wanawamonitor kujua kila mtu ameenda wapi, anafanya nini, ana matatizo gani, na vile vile wanakuwa wana uwezo kuwa atakapokuwa nje kipindi chote. Kwa hiyo mawasiliano yanakuwa yapo, na wanakuwa wanawapa sana wenzetu wa China, wanawapa vivutio watu walikuwa nje warudi nyumbani. Kwa mfano kwamba Mchina wote alikuwa yupo nje, atakaporudi nyumbani akaamua kuanzisha biashara kama nilivyofanya mimi kwa miaka 10, kuna vingi sana ambavyo natakiwa nije kushare nikirudi hapa nyumbani. Kwa hiyo ile timu yangu ilikuwa timu ya watu 10, maana yake wale watu 10 nao watakuwa wamepata, wamenufaika vitu fulani. Kwa hiyo China wana program hiyo ambayo ni nzuri sana, na vile vile kwamba wana hizi program za kuiba teknolojia za nje.
Kwa mfano kwamba kampuni yote inapokuja kuwekeza China, sheria mojawapo lazima kuwe na waajiriwa katika level za utendaji ambao ni watu nini, uraia wa China. Kwa mfano kama bomba la gesi wa sheria ya China kwamba bomba la gesi lazima wawepo katika mitambo, sio tu waishie katika kuangalia juu, ni wale ambao wapo key, na lazima kuwe kuna contract kabisa kwamba ya nini, transfer of knowledge ambayo inatoka toka kwa China na kuja kwa nani, inakuja kwa local, yeah, toka kwa mgeni na kuja kwa mtu local, yeah.
Kutoka kwa mgeni kwenda kwa Mchina. Mtazamaji wa TBC1, unaendelea kuangalia Nyumbani na Diaspora. Nyoni Mkata anatupa uzoefu wa China, anazungumzia Mchina akiwa kwenye diaspora, amerudi nyumbani China. Kuna vivutio anasema, kuna kitu kinaitwa tax exemption, akiwa na maana msamaha wa kodi kwa miaka mingapi?
5.
Ni jambo ambalo ningefikiri sisi tungelifanya ili Watanzania
Yeah, ni la msingi sana sababu ukiangalia hata sisi wenyewe ambao tunavyokuwa tunarudi hapa mwanzoni, ni mazingira mageni, vitu vingi sana utakuwa huvifahamu. Kwa hiyo kwamba mwanzoni kuna miaka michache ni ya kujifunza, alafu vile vile kwamba inakuwa ni kivutio. Kwa nini urudi? Kwa kama mimi Dudumizi nilianzia nikiwa nipo China. Sasa nini ambacho kilichonipata mpaka nikarudi Tanzania ni kwa sababu niona huku kuna opportunity ni nyingi, fursa ni nyingi, na vile vile kwamba kwa uwezo wangu nina ile kitu cha mimi mara nyingi kwamba kuipenda nchi yangu ambao ndio Wachina wanao sana, wenyewe wanaita aiguo, yani kuwa mzalendo, yani chochote unachofanya lazima ufikie. Kwa nikaona kwamba nikiendelea kukaa China kwamba kuna vitu vingi ambavyo huku ningekuja ningeweza kuvisambaza kwa watu wengine. Kwa hiyo hivi vivutio vyote ambavyo vikiwepo kama hivi nani ya kodi itakuwa inavutia watu wengi zaidi na kuweka mazingira ambayo kipindi unaanza mazingira rafiki ya kufanya biashara mpaka utakapokuja kusimama ndio unaweza kuendelea na mambo mengine.
Watazamaji wa TBC1 wanaoangalia kipindi hiki, mwanzoni Nyoni Mkata ulizungumzia kilichokusaidia wewe China ni kuishi kama Mchina. Kuishi kama Mchina, kufanya yale ambayo Wachina wanayafanya. Na uliamua kuvaa hilo koti ukawa sisi tunajua tumesikia simulizi nyingi za China. Kwa hiyo kuishi kama Mchina ni pamoja na utamaduni, lugha na utamaduni wake. Utamaduni unahusiana na vyakula, vyakula vya Kichina, moja ya vitu ambavyo watu wanaonywa kama ukienda China angalia sana kule. Kule naambiwa vyakula vingine chura, nyoka, au tunaambiwa tu wanasema myth, sio ya kweli.
Yeah, no, hivyo vyakula vipo kweli, chura, nyoka na vyakula vingi vya konokono wale unakuwa unatumia toothpicks, vyote vipo hivyo vyakula China, lakini China ni nchi ambayo ina vyakula vingi mno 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 mno. Si Tanzania vyakula vyetu ni vichache.
Sasa ukiamua ukiishi kama Mchina unatakiwa uonje hivyo vitu.
No, unavyoishi kwa China, kwa mfano kama China ng'ombe huyu huyu wana maandalizi hata 20 katika nani ya China. Kwa hiyo kwamba bado ni vyakula vya Kichina. Kwa kuwa kuishi kama Mchina haimaanishi lazima ule jongoo, haimaanishi lazima uwe nyoka. Unakula nyama iliyotengenezwa katika nani ya Kichina. Kwa mfano kama kwetu pilau, ukienda China huwezi kukuta pilau, na chakula chao wanaita chow fan ambao ni fried rice.
Konokono wako aina nyingi, wao wanamwandaje sasa?
Ni huyu wa kawaida mwenye konokono aina nyingi, ila yupo lile mwenye ligamba lile ambao lile gumu. Kwa hiyo anawekwa na ma spices nyingi, kwa hiyo ukiwa unakula unakuwa unatumia kijiti, maana yake unamgonga gonga ndani afu ukimtoa. Mimi nijaribu mara moja tukisema kweli.
Vipi?
Yeah, ambayo alikuwa mtamu kidogo, lakini unajua huku mazingira ambayo tushazoeshwa kwamba konokono mchafu, konokono wenzetu kule kono wanawafuga, konokono hawali uchafu, konokono hawawi wachafu. Yeah, kwa hiyo ni chakula kama chakula vingine.
Kwa hiyo Nyoni Mkata, mvua ikinyesha kidogo Dar es Salaam huko uliko, ukiona wale wanapita unaona kitoweo umesha siku hiyo.
Hapana. Utakula vyote.
Sawa kabisa. Mtazamaji wa TBC1, tunaangalia nyumbani, unaendelea kuangalia Nyumbani na Diaspora. Nyoni Mkata ameishi China kwa muda mrefu, amejifunza lugha, utamaduni, amejaribu kuishi kama Mchina ili aweze kujifunza maisha yao na kadhalika. Mchina ni mtu wa namna gani? Sisi tunawakutana na Wachina, Watanzania wanaotazama kipindi hiki wangesema wewe unamzungumziaje Mchina kwa vitu vitatu?
Wachina, uzuri wa China kwamba nchi yao iliweza unajua hawana walizuia sana mwingiliano wa tamaduni. Unajua hapa kwetu tamaduni zimeingiliana sana. Kwa hiyo Wachina waliweza kuwa na tamaduni moja ya Mchina. Lakini sisi ukiangalia hata lugha yetu ya Kiswahili kuna Kijerumani, kuna Kiarabu, kuna kinini. Kwa hiyo tayari tamaduni za nje zimeshaingia. Kwa hiyo Wachina waliweza kuzuia hiko. Kwa hiyo cha kwanza ni Wachina ni watu ambao wana malengo ya mbali.
Mchina wowote utakayemuona hata kama anafagia, ukimuuliza unataka kuwa nini kesho, atakwambia nataka kuwa na kampuni yangu ya kufanya usafi. Kwa hiyo ndio sifa kwanza wa China, anachokifanya afikiri kwamba kitaishia pale.
Kwamba kile anachokifanya
Alafu cha pili ni watu ambao ni wavumilivu na wanaweza kusave. Unajua si Watanzania sasa sisi vijana kwamba kitu ambacho wengi tunaishi yani tunaishi maisha ambayo bado hatujafikia.
kuweka akiba.
Kwa hiyo Mchina tangia ukiwa yupo chuo kikuu atakuwa anaweka hela ili aweze kufikia malengo yake. Na hata akiwa anafanya kazi malengo yake kwanza, alafu nakuja mambo mengine. Kwa utamaduni wapo hivyo kwamba hata ndio maana ukuta huku akija bado anaendelea kuishi maisha kawaida sana, kwa sababu anajua yeye anapita, anatakiwa save kwa ajili ya maisha baadaye. Hiyo ni nani ya tatu ya China. Alafu ya mwisho wa China ni watu ambao wanapenda nchi yao. Yaani leo hii Tanzania inawezekana kana mtu ambaye sio Mtanzania anafanya jambo baya kwa ajili ya nchi, lakini Mtanzania tukawa tunachekelea tu. Lakini Wachina huyo huyo kesho atapiga simu polisi ili uje ukamatwe. Haijalishi ni nani wako, kwamba nchi kwanza, alafu mambo mengine yanaharibika. Kama ambapo watu wengi wanasema kwamba hii ni nchi yetu na Wachina, China ni nchi yao. Kwa hiyo ikiharibika China, wewe utaondoka kwenu, lakini sisi tutaendelea kuwa katika nchi yetu. Kwa hiyo Wachina wana hiyo sana, wanaipenda nchi yao, na kitu ambacho mimi wamenijenga sana na mimi ambacho ninacho sana moyoni mwangu, yani ile sio kwa kuongea tu, ile ni dhati kwamba nina Tanzania ni nchi yangu na ninaipenda sana.
Kabisa. Mtazamaji wa TBC1, sifa za Wachina hizo tunawaona, lakini ndio hizo ambazo zinaifanya China walivyo tofauti kidogo kwenye masuala hayo ya kuipenda nchi yao. Anazungumzia Nyoni Mkata. Sisi Nyoni mfano mzuri, unajua hata sisi huko nyuma ilikuwa hivyo, na mimi naamini Nyoni, Tanzania wengi wanaipenda nchi yao, wanachukizwa kweli na mambo ya ufisadi, mambo yanayopelekea watu kuumia zaidi, si walio wengi, lakini wachache siku zote wapo ambao leo mambo ya aibu kabisa. Unaposoma hivi rais wa waziri mkuu wa India anatoa milioni 500 kusaidia wahanga wa mafuriko, wa mahanga wa tetemeko Kagera kwa nchi yetu, na habari zinakuja jioni hiyo hiyo kwamba kuna watu wawili watendaji tena wa nafasi za juu kweli kweli wanatengeneza account. China nafikiri wangenyongwa labda. Naambia huko China vitu kama hivyo watu wanatundikwa.
Yeah. Wachina kitu walichoweza kukitengeneza ndio kama nilivyosema utamaduni, kwamba hata ukiangalia sheria kwa Kichina inaitwa Guiding. Ding maana yake kitu ambacho kimefungwa. Kwa hiyo maana yake yani ile ding imefungwa. Kwa maana yake hakuna mtu yoyote anaweza kuipindisha tena. Kwa hiyo Wachina wao kuna level ikifika, yani hapo kwamba sheria itafuata mkondo wake. Haijalishi ni rais, haijalishi ni waziri mkuu. Kama tushasikia kuna watu viongozi wa juu sana wa China wali nanili. Kwa hiyo wameweza kutengeneza utamaduni huo na kufuata sheria. Na mimi na uhakika ndo tunapoelekea. Yeah, ndo tunapoelekea. Tupo vizuri.
Nyoni Mkata, tunaelekea kingoni mwa kipindi chetu, lakini bado tunao muda wa kuweza wewe kuelezea kile ambacho unadhani kinakosekana kwa vijana wa Kitanzania, hasa wanaokwenda kusoma wanarudi, matarajio kama matarajio yale yanakuwa labda yamezidi kile ambacho kinakuwa uhalisia.
Yes.
Ni nini hasa unafikiri ni changamoto ya vijana leo?
Changamoto kubwa ambayo ipo kwamba tunapotoka hapa tunapokwenda nje, mimi nimekaa China miaka 10 na nishawahi kuwa mwenyekiti wa Tanzania na nishawahi kukua katika sehemu nyingi ambazo nikopo ninashirikiana na watu wengi wa nje. Kwamba kitu ambacho nimekiona kinachomisi kikubwa sana ni ile tunapokwenda nje tunasahau kama sisi ni Watanzania. Tunauvaa ule unje, ni Umarekani, tunauvaa Uchina, tunauvaa wherever. Kwa inapofika kipindi ambacho tunatakiwa turudi, tunakuwa aidha tumechelewa sana, hatujajiandaa. Kwa kikubwa sana ni kuto kujiandaa na kuishi maisha sio kama Mtanzania, kuishi kama mtu wa kule wakati wewe ni Mtanzania. Mimi nilivyokuwa huko nilikuwa nafikiria kwamba je, hii mimi kama Mtanzania hii itasaidia vipi Tanzania? Hii itasaidia vipi Tanzania? Kwa hata nikirudi mimi sikuwa naogopa kurudi kusema kweli.
Uko na hofu ya kurudi kwanza sana, wengine wanaloea kabisa huko.
Hapana, mimi nilijiandaa kwa sababu nipo China ninaishi kama Mtanzania. Kwa kila kitu nikopo nimeshajiandaa, nimeshatengeza nani yote. Na ndio maana nilivyorudi huko moja kwa moja nikaendelea kufanya kazi. Yeah, bado sijafikia kiwango kile, lakini Mambo yanaendelea.
Mtanzania anakuwaje akiwa China? Maana ni nchi tofauti kidogo. Wewe umekaa na Wachina, ulikuwa mwenyekiti wa Tanzania. Changamoto za kawaida za Watanzania wengi wageni wanaokuja hapa ni nini?
Watanzania tuna kile kitu kwamba usisi sana. Unajua unapokwenda nje lazima unachotakiwa uwe kama Mtanzania, lakini inabidi uishi katika mazingira ya kule. Sasa Watanzania wengi tukifika bado tunaendelea kuishi kama nipo Kariakoo, kama nipo wapi Temeke, kama nipo Mbezi. Kwa usiku wa mwisho unajikuta kwamba umeshindwa kupata kufunguka, kupata ile exposure ambayo wengi nje inatakiwa tupatie. Hilo ndio changamoto kubwa Tanzania, tuna fungana sisi kwa sisi sana.
Unazungumzia pengine kwa maandalizi yanakuwa hafifu.
Naweza nikasema hivyo kwa mtindo mwingine, yeah.
Kabla wasafiri. Wanawaza kusafiri kwenda China lakini hawajiandai wanakwenda kukutana na nini?
Kutana na nini na wanajiandaa jinsi gani watakavyoweza kuiba kilichokuwa kule, ili akirudi huku arudi na kitu ambacho kitaendeleza nchi yetu.
Nyoni Mkata anapozungumzia kuiba kilichokuwa kule, na maana yale maarifa ambayo wenzetu wanayo kule, vitu ambavyo yeye ametoka navyo kule ameviiba kwa maana ya kujifunza na leo unavitumia hapa nyumbani. Dudumizi, kuna nini Dudumizi? Kwa nini mimi nije Dudumizi?
Dudumizi sisi kitu kikubwa sana tunachofanya sisi ni kampuni ya teknolojia, lakini kitu kikubwa tunachokifanya sana, teknolojia sio kitu cha ajabu. Sasa hivi teknolojia lazima iendane na biashara. Kwa sisi Dudumizi tumeweza kufanya hiko, na ndio kitu kikubwa tunachofanya kwamba tunaunganisha teknolojia na biashara. Na kama mfano sasa hivi tunatoa product zetu nyingi tunazozitoa, kwa mfano kwa tuna moja kwa ajili ya watu wa sheria tunaita Dulo, na tuna moja kwa ajili ya kuuza vitu tunaita Michongo, ambao tunaizindua Mlimani City tarehe 29 mwezi ujao.
Tarehe 29 mwezi wa 10 na Michongo Mlimani Festival, tamasha hilo.
Wa 10, ya tarehe 29 mwezi wa 10, Michongo Festival, tamasha la michongo ambao tutawajumuisha wafanyabiashara wote ambao watakuwa wanauza vifaa vyao katika bei rahisi.
Na okay.
Yeah.
Mtazamaji wa TBC1 unayeangalia Nyumbani na Diaspora, Nyoni Mkata anamalizia na tarehe 29. Kama una nafasi, una namna ya wewe kuweza kukutana nao na kuweza kupata maarifa ya biashara na pengine unafuu kwenye wakati huu ambao watu wanatakiwa waweze kujifunza kuweka akiba na kupata vitu na kuuza na kununua.
Wanauza, watakuwa wanaweza kuuza moja kwa moja na kununua. Yeah.
Mimi ni kushukuru kwa dhati kabisa kwa kushiriki kipindi hiki cha Nyumbani na Diaspora. Tumejifunza mengi kutoka China, sio mimi tu, lakini watazamaji walio wengi majumbani na waliosoma China bila shaka umewakumbusha mbali. Na umeona juzi nilikuwa nafuatilia habari zako mwenyekiti, umekuwa mjumbe wa jumuiya wa Tanzania waliosoma China, si ndio? China.
Tuna jumuiya yetu watu waliosoma China. Kwa hiyo mimi nimeingia na nimeteuliwa kuwa mwenyekiti wa idara ya elimu, sayansi na teknolojia. Kwa hiyo lengo langu kubwa sana ndio hicho hicho kwamba teknolojia, biashara, elimu lazima viendane. Na Tanzania tuna tatizo sana hilo kwamba human resource katika elimu ya China. Ukiangalia vijana wao wengi sana wana maarifa. Tanzania sisi vijana wengi sana maarifa hapana. Kwa hiyo ndo maana nimepata ile nafasi na lengo langu kubwa sana nitumie, tuanze kwa sisi, tuende katika jamii na watu wote.
Sawa. Mimi nikupa hongera sana.
Nashukuru sana.
Unasemaje kwa Kichina? Kwa Kichina. Hongera na asante, asante.
Gongshini, gongshini.
Gonshini.
Yeah, gongshi hongera.
Asante.
Asante, shesheni.
Sheshene Gonsini.
Yeah, yeah, gongshini shesheni.
Asante sana na hongera sana na kutakia kila la heri.
Shesheni. Sheshe, sheshe.
Sheshe.
Yeah, sheshe.
Mtazamaji wa TBC1, ni shesheni hiyo wa Kichina hicho. Akiwa na maana asante, gonshini akiwa na maana hongera.
Yeah.
Mimi nikutakie kila laheri kwenye shughuli zako, na hadi kufikia hapo ndio tunafikia mwisho wa kipindi chetu hiki cha Nyumbani na Diaspora.
Nashukuru.
Shukrani za pekee kwa wote walioshiriki kuandaa kipindi hiki, na aliyekuongozea kipindi hiki ni Majidi Mjengwa, na kutakia siku njema.
Tell me how you do, Africa. Tell me how you do, Africa. Well, hello, hello.